Na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imemhoji mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya kufuatia madai ya kumshambulia MCA Peter Walunya Indimuli. Mbunge huyo alijiwasilisha katika makao makuu ya EACC hii leo asubuhi kwa mahojiano kuhusu maadili yake, ambapo alisema kuwa anaheshimu tume hiyo kama ilivyoainishwa katika katiba. Na kama vile mwanahabari wetu Tess Njenga anavyoripoti, Salasya ambaye aliandamana na mawakili wake ameitaka EACC kutumia sheria kwa usawa kila wanapochunguza maadili ya maafisa wa umma.
Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya hii leo aliwasili katika afisi za Tume ya Maadili almaarufu kama EACC ili kuandikisha taarifa kuhusu uadilifu wake. Mbunge huyo ameiomba Tume ya Maadili kutokuwa na ubaguzi wanapowaita maafisa wa serikali ili kuandikisha taarifa.
Nasema ya kwamba hii mambo ya vitengo ya EACC lazima zitumike on equal basis. Usione ya kwamba ule mwingine anaitwa na ule mwingine. I'm the only member of parliament ama kiongozi wa kwanza ati kuletwa mbele ya EACC na maneno ati ya assault, allegation ya assault. Na maneno ya assault na conduct na mambo ya ethics, hiyo ni maneno ya appointing authority. Na appointing authority ya maneno ya kuangalia mienendo ya mbunge ni mwananchi ndio ako na nguvu ya hiyo maneno. So kwa hivyo ndio tunasema ya kwamba sisi tutaheshimu katiba na tutaheshimu katiba, lakini vitengo ya serikali, we will not accept any institution to intimidate other hardworking young people like Peter Salasya. There are many things that have been going, I will not comment on that, but we will say that the law should be all equal to everybody.
Masaibu ya mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya yalianza baada ya video ya yeye kuonekana akimpiga kofi mwakilishi wadi wa eneo lake Peter Walunya Indimuli wakati wa ibada ya mazishi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye tukio hilo, Salasya ambaye alikuwa akiwahutubia waombolezaji alimtaka Walunya kuondoka alipokuwa yeye na kukaa, na alipokataa kutii alimpiga kofi. Kufuatia kisa hicho, Salasya alikamatwa, akafikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 50,000 baada ya kukana mashtaka dhidi yake. Wakili Bieta Wavinya anayemwakilisha Peter Salasya pamoja na mawakili wengine walioandamana na Salasya kwa EACC walikataa kuzungumzia suala hilo, wakibainisha kuwa kesi hiyo ipo mahakamani.
The matter is before the court. We respect the authority of the court and we are not going to comment about the matter until the completion of this process.
Akiwahutubia wanahabari, msemaji wa EACC Eric Ngumbi amewataka maafisa wa umma kuzingatia maadili yanayosimamia jinsi maafisa wa umma wanatarajiwa kujiendesha hadharani.
And based on the outcome of the probe, then the commission will determine if there was indeed a violation of the law. The conduct of state officials is governed by the law, and therefore it is incumbent upon all the state officials to conduct themselves, whether in public life or in their private life, in a manner that accords to the standards that are set under Chapter 6 of the Constitution. Chapter 6 of the Constitution requires the state officials to at all time behave in a manner that does not erode public confidence in the offices that they hold, a manner that is consistent with the dignity of the offices that they hold, and a manner that demonstrates respect for the people. So it is in relation to those provisions of the Constitution that the Commission gets involved in matters of this nature.
Ngumbi alisema matokeo ya uchunguzi huo yatabainisha iwapo kulikuwa na ukiukaji wa sheria. Kifungu cha 11 cha sheria ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi ya mwaka wa 2011 kinaipa tume mamlaka ya kushirikiana na idara zingine za serikali na umma katika kuendeleza na kukuza uadilifu na kupambana na ufisadi. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Tess Njenga.